Hujambo mtazamaji, kama ndio unaungana nami kwa mara ya kwanza, ninakusihi na kukuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Martin Steven Mhina na kwa sasa nikujuze taarifa hii. Benki ya NMB tawi la Korogwe imekabidhi kadi za matrekta matatu na matela manne pamoja na cheti cha pongezi kwa chama cha msingi cha kilimo na masoko Magoma AMCOS baada ya kufanikiwa kulipa mkopo wa zaidi ya shilingi milioni 260 bila usumbufu wowote. Akikabidhi kadi hizo katika mkutano mkuu wa AMCOS hiyo uliofanyika Magoma wilayani Korogwe, mwakilishi wa meneja wa NMB tawi la Korogwe Bi Noela Mwapule amesema
Uongozi wa NMB unawapongeza kwa sababu mmeumaliza huu mkopo bila usumbufu wowote. Na kwa sababu hiyo umetuma pongezi na umetuma cheti cha heshima ambacho tutakabidhiana hapa. Na vile vile leo tutakabidhi kadi zenu za matrekta matatu na matela matano. Hiyo ni ishara ya kwamba sasa matrekta ni mali yenu.
Mwenyekiti wa chama cha msingi cha kilimo na masoko Magoma AMCOS Athmani Alikaoneka alielezea siri ya kulipa mkopo huo bila usumbufu wowote.
Mafanikio tumeyapata kwa ajili ya ushirikiano kati ya bodi na management. Usimamizi uliotukuka wa maingizo ya matrekta yale umesimamiwa vizuri kati ya sisi bodi pamoja na management, ndio maana tumefanikiwa kulipa madeni kwa wakati.
Kwa upande wake, meneja wa chama cha msingi cha kilimo na masoko Magoma AMCOS Maneno Jackson amesema
Tulishauri chama kwenda kukopa mkopo wa matrekta na hadi sasa leo hii kupitia mkutano mkuu wa mwaka 2023 tayari ile bodi imefanikiwa kurejesha mkopo wa matrekta yote matatu na matela matano ambao tulikopa kupitia benki ya NMB, na leo tumekabidhiwa nyaraka zote za umiliki wa vile vyombo. Hivyo kupitia mradi huu utasaidia chama kuongeza mapato na kumpunguzia mkulima gharama za usafirishaji na hata gharama za uendeshaji. Kwa maana huu mradi kama hivi tayari tumeshaukabidhiwa. Kuanzia sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha ule mradi unazalisha zaidi ili kukipatia chama mapato na kumpunguzia gharama nyingine ambazo mkulima anachangia kwa ajili ya chama kujiendesha.
Mbali na kukabidhi kadi za matrekta, pia benki ya NMB imetoa zawadi mbalimbali kwa Magoma AMCOS.
Vile vile leo tutakabidhi vifaa kwa ajili ya kuwekea vifaa vya ofisi ambavyo vitakuwa katika ofisi ya mhasibu wa Magoma AMCOS na ofisi ya meneja wa Magoma AMCOS. Hiyo yote ni ishara ya kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuendelea kufanya kazi na sisi. Pamoja na viti ambavyo tulishavitanguliza kuvitoa, pia tutatoa kabati ambalo liko katika stage, liko katika hatua za mwisho za kukamilishwa. Kwa hiyo pale litakapokuwa limekamilika tutalikabidhi kwa uongozi. Aidha, tunaendelea kuwashukuru kwa kuendelea kukubali kufanya kazi na sisi, maana toka mwaka 2020 mmeendelea kuwa wateja wetu, mmeendelea kutuamini. Kama wote tunakumbuka vizuri, sisi ndo tulikuwa benki ya kwanza kukubali kuwakopesha wakulima. Wakati benki nyingine zikiendelea kusuasua, sisi tulikuwa wa kwanza kukubali kuwakopesha, na wakulima wa Magoma AMCOS ndo waliokuwa wa kwanza kuanza kuchukua mikopo. Na mpaka sasa hamjatuacha, mmeendelea kuwa bega kwa bega na sisi, mmeendelea kutuamini, mmeendelea kuchukua mikopo kwetu. Kwa hivyo tunawashukuru na tunaomba muendelee kutuamini na muendelee kuchukua mikopo kwetu.
Kutoka hapa Magoma wilayani Korogwe, mimi ni Martin Mhina wa Amashi Online TV.